Es Salaam hapa ni katika viwanja vya Nane Nane vilivyopo kwenye kata ya Ipuli manispaa ya Tabora, ikiwa ni maadhimisho ya kitaifa ya siku ya ushirika duniani. Hii leo ni siku ya saba ya maadhimisho haya tangu ufunguzi wake uliofanyika mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu. Hapa wadau mbalimbali wa kilimo hususa wale wenye rasilimali fedha wako hapa mahususi kwa ajili ya kutafuta fursa ya kuwekeza katika sekta hii ya kilimo, lakini pia wapo watafiti wa kilimo. Na hapa tuko katika banda la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Tumbi. Tuko na mkurugenzi wa taasisi hii katika kituo hiki cha Tumbi, Daktari Emmanuel Mrema. Tunazungumza naye moja kwa moja. Daktari Mrema, mkulima anahitaji kulima kwa gharama nafuu, anahitaji kulima kwa muda mchache, lakini kuvuna mazao mengi. Ninyi mnajibu maswali haya kwa namna gani?
Ni kweli tuna maswali makubwa manne ambao wadau wote wa kilimo wanataka kujibiwa. Kwanza ni kwamba tunajibu tija, lakini pili, mabadiliko ya tabia ya nchi; tatu, virutubisho vinilishe, anakula nini, lakini nne, utunzaji wa mazingira. Na tukianza sasa na tija, tunaletea wadau teknolojia bora ambazo atalima kidogo lakini atavuna sana. Tumemletea mbegu bora za mahindi ambazo maeneo karibia yote Tanzania ambayo yanapata changamoto za kuwa na mvua chache, akilima anavuna. Tuna mahindi T104, T505 na TH501 ambayo akilima tu, akifuata taratibu, aweke mbolea, alime kwa wakati, aondoe magugu, anavuna kwa tija kubwa sana. Lakini wakulima wengi pia wamekuwa wakilima mihogo ya kienyeji inayoshambuliwa na magonjwa kama batobato na michirizi kahawia. Sasa TARI imeleta mbegu bora ambazo anavuna zaidi ya tani 25 kwa hekta. Na hii kazi imefanyika kubwa kwa uhusiano wa TARI na taasisi za kimataifa kama IITA. Lakini ukiangalia kuna changamoto nyingine kwamba wakulima tunapata shida, hatuna mafuta ya kutosha. Tunatengeneza mbegu bora za Tenera na miche bora ya Tenera ambayo mkulima akilima kwenye hekta moja anapata kuanzia tani 4 kuendelea. Na tumefanya kazi kubwa. Ukiangalia kwa msimu uliopita tumepeleka zaidi ya mbegu 650,000 imefika kwa wadau wa Tabora, Shinyanga na Simiyu. Na tunatengeneza teknolojia za kuhakikisha kwamba sasa zile mbegu zinapandwa zinakuwa vizuri na watu wanaweza kutunza mazingira kupitia miti ya asili. Lakini vile vile na miti ya matunda tunawaletea miembe, tunawaletea mafenesi, tunahakikisha kwamba area zote ambazo mkulima anahitaji kufanikiwa tunazikaba.
Tumeona banda lenu hapa katika maadhimisho haya ya ushirika. Mwitikio ukoje wa mafundisho yenu kwa wakulima wanaokuja kwenye banda lenu? Lakini pia hapa hayo unayoyasema yapo?
Tunashukuru. Naona unajionea mwenyewe teknolojia zilivyojaa na watu wanakuja wengi, mbali tuna wakulima lakini wadau mbalimbali wanakuja. Na tunaongea na vyama vya ushirika kuonyesha ni wapi wanaweza wakawekeza wakapata faida kubwa. Kwanza ni kuishukuru sana, kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anasapoti utafiti, na tumwambie asichoke, aendelee kuwekeza zaidi kwenye miundombinu ya umwagiliaji, aboreshe maslahi ya wafanyakazi, ahakikishe makazi na ofisi zinakaa vizuri, na kuhakikisha kwamba sasa anasapoti zaidi hizi teknolojia ziweze kuwafikia wadau.
Wito wako kwa mkulima, hususa yule wa hali ya chini, wa pembezoni kabisa mwa mji?
Kitu cha kwanza tunawaambia kwamba watumie mbegu bora zilizogunduliwa na TARI na mbegu ambazo zimedhibitiwa kwa ubora wake kupitia taasisi ya udhibiti wa mbegu ya TOSCI. Hivyo watakavyofanya ni lazima watahakikisha kwamba wanavuna vizuri. Tunashukuru sana.
Asante sana daktari.
Nashukuru sana, ubarikiwe sana.
Asante sana. Huyu ni Daktari Emmanuel Mrema, mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Tumbi. Wako hapa wakiwa na teknolojia mpya, teknolojia za kisasa kuhakikisha mkulima analima kilimo chenye tija. Kutoka hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa mkoani Tabora.